Ni Sabe, katibu wa CCM wa kata yuko hapa, lakini pia na kamati ya siasa ya kata ya Ubungo ambao tumeambatana nao.
Majembe kabisa,
Ubungo yetu, fahari yetu, Ubungo yetu, fahari yetu.
Yetu, Ubungo yetu, fahari yetu, Ubungo yetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi ndiye diwani wa kata hii niliyetokana na udiwani wangu kutokana na wafanyabiashara hawa hawa wa soko la mitumba hapa. Nilifika mimi hapa na kuja kuomba kura zao, lakini yule baada ya shughuli nzima nilipita kuja kuwashukuru. Wako niliwakuta, wako ambao sikuwakuta. Mmesema nyinyi wote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini hata wale ambao si wanachama sasa washasikia mbija inapigwa, wataingia katika chama. Maana yule bwana wa Iringa sikaisharudi, basi na wengine nao wanaweza wakarudi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nasikia fukutu fukutu na mwingine yule msaidizi wa bwana mkubwa naye kama atakupiga hodi, sijui kuna nini kule. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikiri kabisa kwamba hawa mimi ni ndugu zangu, lakini hapa unapopaona hapa pana heshima kubwa sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Lile soko la mahakama ya ndizi unaloliona hapa ndio ilikuwa mahakama ya ndizi. Kwa hiyo hapa pana baraka kubwa sana uwepo wa watu. Walivyotoka wale ndio limekaa soko lililoasisiwa wakati wa mbunge Kenja akiwa ni hapa palibuda wakavunjwa, lakini baadaye serikali ilikaa ikasema hapana, wafanya biashara kae pale, hapo ni pakwao. Wafanya biashara wewe. Na mimi naomba niwahakikishie ile soko ni la kwenu na hakuna mtu akufanyaje wa kuwaondoa katika eneo hili. Sisi ni kujipanga kutengeneza riziki zetu katika soko hili. Sasa mimi niseme kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na mbunge wangu Profesa Kitila Mkumbo, tutaandaa kwa pamoja, atakuja, na kama ulivyosema bado wewe kama mwambata wetu utafanya utaratibu aweze kuja. Lakini kabla sijasema mengine, mtendaji wangu wa kata nilikwisha kumwambia hatutafanya kikao cha kamati ya maendeleo bila viongozi wa soko kuwa wamehudhuria. Kwa hiyo kamati ya maendeleo ODC tunaposema tunakutana, ni lazima viongozi wa soko tuwaalike. Na katika mikutano yetu ya hadhara ni lazima viongozi wa soko tufanyeje? Tuwaalike. Maana hawa ndio wenzetu, hawa ndio wenye kura za Mama Samia Suluhu Hassan, hawa walioko hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa mintarafu hii wamesema mengi na katika kero zao. Mimi ndio mwenyekiti wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Mimi ndio meya wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Mimi ndio diwani wa kata ya Ubungo.
ambaye ni mwenyekiti wa baraza la maendeleo ya kata.
Lakini mimi ndio mwenyekiti wa lakini mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya fedha. Nasema kuanzia sasa, meneja, acha kuzungusha, nieleze kinachotakiwa. Hata mtendaji wangu ulikuja niambia, ila nilichokuwa nafanya ni kama kile choo kilichojengwa soko la Shekilango kile cha Dawasa, na hapa pajengwe choo kama hiyo. Tuliyafanya ili na hapa wajengewe choo kama hiyo nzuri kabisa na kupendeza. Sijajua kwa nini Dawasa hawajaja mpaka sasa kuanza hiyo kazi. Tulishakubaliana. Lakini seme vile ambavyo vimekusanywa vifaa vinavyotakiwa kufanywa, nauliza mkuu wa wilaya, kungelipuka kipindupindu tungesema tuanze mipango kufanya tathmini ya kipindupindu, si tungeshusha msaada mara moja? Kwa sababu wamesema ni choo, na choo ni nyumba ya kuheshimika. Natamka rasmi kuanzia Jumatatu shughuli ya utengenezaji itaanza hapa mara moja. Yaani hakuna mambo mengine. Na nakwambia afisa biashara, wamesha kusanya mapato makubwa kupitiliza kiasi, 100%, wala sio 90, ni 100% na zaidi. Kwa nini wasiheshimu wafanya biashara hao? Yaani tumechukua hela zao, yaani tunachukua hela zao kupeleka maeneo mengi na ambayo yana afadhali sana, haiwezekani. La pili, katika lile soko yale ambayo tunapanga pamoja na kuweka shedi kubwa, soko lile la mahakama ya ndizi, shedi moja lije kupigwa hapa na mfanyabiashara hapa. Tumekwisha kuyapanga na tumekwisha kukubaliana. Tulivyosema tumelichukua soko lile pale la Urafiki, halmashauri ilichukua na tukaahidi kwamba tunaweka milioni 600. Milioni 600 zilitoka upande gani?
Tulikusanya kama alivyosema Mheshimiwa DC, kushoto kulia, kushoto kulia, tumepiga shedi tatu ziko pale. Sasa ni zamu wao kupigwa shedi lao kubwa kabisa, na wenyewe wafanye hiyo kazi. Wana tukae kuhangaika hangaika, tunahangaika nini? Waishakusanya, sababu wanayo, nia wanayo na kila kitu wanacho. Lazima tuwaheshimu wafanya biashara. Labda mtu kama ajui thamani ya mtumba. Thamani ya mtumba inajulikana katika taifa la Tanzania. Mimi nilianza kuvaa nguo ya mtumba. Na msione leo nimevaa kwa sababu kulikuwa na msiba. Nguo zangu mimi ni mtumba. Nimeenda kuaga msee kule kanisani. Nguo zangu ni mtumba. Niwaga wenzangu na Mheshimiwa DC nikaacha ujumbe. Ulimwambia Mheshimiwa DC kuomba ruhusa kwamba nimeenda kanisani msibani? Ulimwambia? Au na umenipiga shoti? Unaona kama unaona? Shoti ndio hizi.